Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, ili kuwa pamoja nasi unaweza ukasubscribe hapo chini ya video hii kwenye neno ambalo lina rangi nyekundu linasomeka subscribe. Ukigusa neno hilo basi utakuwa umeweza kuwa pamoja nasi. Lakini pia kulia kwake kuna alama ya kengele, ukigusa alama hiyo utakuwa umeweza kuturn on notification kwa ajili ya kupata habari zetu kwa wakati. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari ambayo nimeweza kukuandalia hii leo ni kuhusiana na mwanaume kufanya masturbation, yani punyeto. Basi kwa utangulizi tu utaweza kufahamu aina za punyeto, yani ni staili gani mwanaume anaweza kujichua, ndo kitu ambacho unaweza ukakiona hapa. Lakini pia utaweza kufahamu madhara ya moja kwa moja kwa mwanaume anayoyapata endapo atakuwa anafanya mchezo wa kujichua. Basi tu kwa kuanza, ndugu mtazamaji wangu, aina ya kwanza ya kufanya mchezo huu ni kwamba kuna wale ambao wanatumia mkono. Nikisema mkono nadhani naeleweka kwamba mkono unakuwa hivi, ndo hapo ambapo anafanya masturbation, yani anaweza akajipaka mafuta au akatumia mkono mkavu. Hii ni hatari kwa afya yako. Lakini pia aina nyingine mtazamaji wangu ni hii ambayo mtu yani mwanaume anaweza akachukua tunda la mti wa mpapai kule kitakoni kwake mwa tunda hilo akalikata vizuri, afu akaacha upenyo mdogo ule wa kitako na tunda jenyewe. Baada ya hapo anaweza akaingiza uume wake kwenye mbegu zilizoko ndani ya tunda na akawa amejichua. Lakini pia aina ya pili ni kutumia wadudu ambao ni nzi. Hii sasa unaweza ukachukua mfuko mzuri kabisa, ukakamata nzi wako asiozidi hata watatu wanne, ukahifadhi katika mfuko huo, na baadaye ukaweza kutoboa kidogo, na baada ya kutoboa mfuko huo basi unaendelea na swala jingine. Basi ndugu mtazamaji wangu, hizo ndio aina mahususi kabisa kubwa ambazo asilimia kubwa ya watu wanapenda sana kuzitumia. Basi twende kwenye madhara moja kwa moja, tuelekee kwenye madhara ya kufanya kitendo hichi. Basi ni kwamba kinakufanya uwe dhaifu, na pia inaweza kupoteza protini na calcium ndani ya mwili wako. Tatizo la pili, huleta matatizo kwenye neva neurolojia ndani ya mwili. Na tatizo la tatu ni moja ya kisababishi kikuu cha uhanithi, yani uume kushindwa kusimama vizuri, yani kwenye kuelekti pale unakuwa legelege. Lakini namba 4 ni rahisi kuwa mtumwa, yani kuwa teja wa kujichua. Unaweza kujaribu mara moja tu na tayari ukawa teja wa jambo hilo kila mara. Kwa hivyo si sawa kujaribu, yani si sawa, yani usiwahi kujaribu kama hujawahi kufanya kitu hiki. Na namba 5, huleta uchovu sugu na kwa haraka zaidi. Mara nyingi utahitaji kulala usingizi hata nyakati za mchana. Hii ndo ile meja kabisa, meja kabisa ambayo ni inawakuta watu wengi sana, kwamba unakuta mtu anapata usingizi yani ule usingizi wa rejareja mchana, hata asubuhi ameamka amelala, lakini bado anaweza akasinzia. Lakini namba 6, madhara namba 6 ni kwamba husababisha mfadhaiko, yani stress. Mtu anakuwa na stress sana kwenye akili na kwenye roho yake pia. Namba 7, huleta matatizo ya kisaikolojia na husababishia majonzi na huzuni na kukufanya kujilaumu nafsi. Hii inakuwa mara kwa mara baada ya kumaliza kujichua. Lakini namba 8 ni kwamba huwa haifanyiki kirahisi, inahitaji akili yako iwaze au itazame picha mbaya au chafu au kufikiria kitendo hicho. Sasa kitu hicho kishakifanya huwa kinakuwa hakiondoki haraka kichwani mwako, tofauti na kushiriki moja kwa moja. Lakini madhara namba 9 ni kwamba inakupelekea kufanya makutano haramu, kwa kuwa hiyo hapo hamu yako ya kutaka kujichua mara kwa mara itakupelekea kuanza kutafuta vijarida au picha mbaya, jambo ambalo ni baya zaidi kwa afya yako, ambapo ni kwenye mwili na roho pia. Lakini namba 10 inapelekea tatizo lingine kubwa zaidi. Sasa tatizo hili ambalo ni kubwa ni kwamba inaweza ikakuletea shida ya kufika. Ni kwamba utakaposhiriki tendo la ndoa na mwenza wako, hii itakuletea shida kwenye mahusiano yako wewe mwenyewe hata na kwa mwingine. Pia inapunguza wingi wa mbegu, yani sperm count. Kama matokeo yake ni kwamba mwanaume hataweza kumpa mwanamke ujauzito. Hili la kuwa na mbegu chache ndilo chanzo kikuu cha ugumba kwa wanaume na ni matokeo chanya kabisa ya kufanya masturbation mara kwa mara. Lakini ya 12 ni kwamba kimaadili kabisa, kujichua ni jambo baya. Unamuwaza fulani na kujikuta unashiriki kitu hicho ukiwa peke yako, na pia inapunguza thamani yako na nidhamu kwa wengine. Unaweza ukawa mzuri kwenye maeneo mengine mengine, lakini utaishia kuwa na matatizo mengi zaidi. Basi ya mwisho kabisa ni kwamba unaweza pia usiache tabia hii maisha yako yote. Lakini namba 13 ni kwamba itakufanya upate shida ya ubongo na utakuwa msahaulifu wa mara kwa mara, yani utakuwa bingwa wa kupoteza kumbukumbu. Yani hapa tunachoongelea ni kwamba utakuwa unapoteza kumbukumbu mara kwa mara. Sasa hii ya kupoteza kumbukumbu mara kwa mara maana yake ni kwamba unafanya kitu muda mchache, lakini muda mchache huo huo unakuwa umeweza kusahau kabisa. Hii ndiyo maana yake halisi ya kupoteza kumbukumbu. Lakini pia kuhusiana na kimaadili, kimaadili sio sawa, kwa sababu hii ni kwamba unakuta labda huna uwezo wa kumiliki hizi simu janja, simu za mkononi ambazo ndio ni chanzo kikubwa. Lakini pia unakuta huna uwezo wa kumiliki labda vijarida vidogo vidogo vinavyohusiana na mambo hayo. Kwa hivyo itakupaswa basi uanze kufikiria vibaya. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, yani kukomenti, ili pia tuweze kujifunza kutokana na mawazo yako. Asante.
Unaweza. Yeah.